Poa, vipi?
Ah, bwana kitambo ndugu yangu.
Tujaonana kweli zamani sana, kitambo.
Bwana, wananchi kama kawaida hapoi, yani ampoi. Watu wanajiuliza Yanga Afrika hii tunaenda kwenye usajili, lakini ndo kwanza mmewasha moto. Watu wanaanza kujiuliza sasa usajili utakuwaje na hivi huu moto ambao unaendelea.
Mwenyewe ananichanganya kwa sababu kila mchezaji Yanga ni wa moto. Sasa sijui tunaelekea wapi, lakini naona Yanga kwa sasa hivi sijui hata wakisajili wanasajili nini, lakini kwa sisi kama mashabiki tukiangalia kwenye timu yetu, kama mimi Akilimali Makame, sioni sehemu ya kugusa wala kuongeza, naona kila sehemu imekaa sawa sawa. Kwenye hizi timu ndio maana kuna wataalamu, ile kamati ile ya usajili wanakuwa wanaangalia timu kwa jicho jingine, kwa hiyo wanakuwa wanaona wapi kuna madhaifu, wapi waongeze, wapi wapunguze. Kwa hiyo usajili utafanyika tu, lakini kwa mimi naona hii timu itakuwa hatari zaidi kama ikiongezwa usajili tena, kwa sababu unaona unbeaten season 2 tumeianza, imekuwa ni ya moto sana, vipigo vimekuwa vikubwa tofauti na ile unbeaten ya kwanza ambao watu walikuwa hawajui unbeaten ni nini. Unajua mashabiki wa Simba tuko na hesabu sisi unbeaten, unbeaten, hawaelewi ni nini, wakaja kustukia tu kwa 49. Wakasema wenyewe hawakuhesabu tokea mwanzo. Ila sisi tumeanza mwanzo unbeaten season 2, mechi ya tatu tuko juu na tumeendelea kushinda. Kwa hiyo tunataka tuvunje wananchi rekodi ambayo tumeiweka wenyewe. Mechi 49 hatujapoteza mchezo. Tunataka sasa tuvunje rekodi yetu.
Kwani hakuna kuiweka
Zaidi. Hakuna, kwa sababu timu za Tanzania ni timu gani ambayo inaweza kufanya hivyo? Azam ikutana na Yanga haiwezi kuvuka msimu mzima haijapigwa. Simba ikutana na Yanga haiwezi kuvuka msimu mzima haijapigwa. Sasa unadhani ni timu gani nyingine? Anaweza Polisi Tanzania? Lazima tumfunge. Kwa ni Yanga tu peke yetu ndio timu ambayo huwa haifungwi mara kwa mara. Ndio maana tumeweza kufanya mambo makubwa ambayo hakuna timu Tanzania inaweza kufanya unbeaten mechi 49. Yes.
Bwana mnyama anacheza kesho, namwambia nini sasa? Point 7 sasa hivi huko juu, yani kama kutamba basi unatamba kwa kujiamini zaidi.
Ana suluhu kesho. Simba kesho ana suluhu. Yaani ushindi wake suluhu. Na hiyo suluhu goli itakuwa la penalti lazima. Lakini hivi hivi sioni mchezaji wa kufunga goli mimi zidi ya Geita. Kwa sababu Geita nimeifuatilia kutokea mwanzo. Naangalia nyuma ule ukuta, nikija katikati nikiangalia viungo, nikija kwa Simba pia nikiangalia wale viungo, nikiangalia na mabeki wa Simba naona kabisa kama kuna goli tatu hivi zidi ya Geita Gold. Lakini sasa kama mambo yasipokwenda sawa sawa, hata suluhu wanaweza wakapata, kwa sababu hizi timu zinazogombania nafasi ya pili zina pressure. Azam ana pressure, Simba ana pressure. Kila mtu amwamini mwenzie. Kwa hiyo Simba anafuatilia matokeo ya mwenzie jana. Nani? Azam ambaye kasuluhu, si ndio kasale. Naye ataingia kwa pressure kwamba nikishinda hapa nashika nafasi ya pili. Sasa hawa watu hakuna anayemwamini mwenzie, Simba na Azam. Hivyo matokeo yao wanajifuatilia sana. Katika hizo timu naweza nikakwambia hakuna timu ambayo inafuatilia matokeo ya Yanga. Hata moja.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba na Azam ni pipa na mfuniko.
Simba na Azam wana vita kali ya nafasi ya pili. Yaani kila timu haimwamini mwenzie, Simba na Azam. Yaani pipa na mfuniko, Simba na Azam. Wale wanajuana na watauana mwaka huu katika kutafuta nafasi ya pili. Yaani itakuwa ngumu kuliko miaka yote nafasi ya pili. Lakini ya kwanza shughuli imeisha hiyo.
Shukrani sana.
Poa.